Bwana Spika, 2027 sisi mambo ya hustlers hatujui, mambo ya dynasty hatujui, kitu tunajua ni one term.
One term.
One term.
One term.
Jambo la tatu, Bwana Spika, Farouk Kibet anaambia Waluhya kuwa 2032 Ruto anataka Mluhya akuwe president.
Musalia. Very right. Wa wapi?
Farouk Kibet anasema Ruto anataka Mluhya akuwe president 2032. Mimi nataka kuwauliza Bwana Spika, tangu lini sitting president akafanya mtu fulani akakuwa president? Haijawahi fanyika katika Kenya hii. Na mimi nataka niwaambie Bwana Spika, wakati Moi alikuwa president kwa miaka 24, Moi alitaka nani akuwe president akimaliza?
Uhuru.
Uhuru Kenyatta.
Kaacha George Saitoti.
Akaja George Saitoti ambaye ni naibu wake. Uhuru Kenyatta alikuwa president? Hakukuwa president. Wakati Kibaki alimaliza awamu yake akataka Mudavadi kuwa president. Mudavadi alikuwa president? Hakukuwa president.
Hapana.
President alikuja kukuwa nani?
Uhuru.
Uhuru Kenyatta. Wakati Uhuru Kenyatta amemaliza awamu yake akataka Raila kuwa president. Raila alikuwa president?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo Bwana Spika, haiwezi kuwa ati hii ndio mara ya kwanza sitting president ata dictate the next president hapa Kenya.
This is the first time now.
Huwa wanasema history repeats itself.